Wanatamani ndoa yangu iwe kama mtu fulani, yani kwamba ipate nguvu, ipate baraka, lakini ipate muda mwingi wa kuishi.
Okay.
Umeelewa?
Nini kifanyike ku control hili?
Sasa kitu kikubwa hapa ni nimekwambia katika ndoa kuna vitu vingi. Kikubwa ni kuvumiliana, umeelewa, kupendana, kustahimiliana, kuridhiana na vile ambavyo mnavyovipata. Okay. Yeah. Leo mke wangu ameamka vibaya. Kwa hiyo unatumia sasa njia yako wanaume kumbembeleza kufanyia, lakini mwisho wa siku unafika mbali zaidi.
Unahisi labda pengine pesa ndio tatizo katika hili?
Sasa kwenye ndoa usiweke pesa sana. Pesa hiyo ni kitu cha mwisho cha kusaidia familia mle vizuri, muweze kulipa bili za maji, muweze kufanya nini, lakini upendo unatakiwa ubebe kila kitu. Pesa hiyo ni sehemu ya kusaidia muishi vizuri. Umeelewa eh? Kwa pesa
Hebu tupitishe hapo. Yaani kwa sababu mimi nataka huu mkanganyiko huu nataka leo uende kutatua.
yaani nataka nikwambie hivi.
Jamani, Watanzania tunakwenda kutatua mkanganyiko huu wa mahusiano ya watu.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo hakikisha una mahusiano yako, pesa isiwe ni kipaumbele cha mahusiano yako kubakia. Mahusiano yanatakiwa yaishi kwa kupendana, umeelewa, kwa kuvumiliana, lakini pesa inakuwa ni sababu tu nyinyi kuweza muishi, kulipa bili za umeme, kulipia ada watoto, kwa nini hivyo vitu vidogo vidogo ndio vibebe kwenye pesa, lakini pesa isibebe mapenzi. Mapenzi yanabebwa na utu kutoka kwenye moyo wa mapenzi, na ndoa yenu itadumu sana.
Sio kwamba vinaambatana vyote viwili.
Hapana, hapana, hapana,
Eh? Kwa kama huna pesa una utu tu inakuwaje?
hapana, kwa sababu watu wenye mbona watu wengi hawana pesa, lakini maisha yao wanaishi maisha ya kawaida na wanapendana kabisa, wanahurumiana, wanafanya nini, kwa sababu mapenzi ni zaidi ya pesa. Unaelewa?
Issa Tambuu. Umejipata umeondoka.
Ah, bahati mbaya hivi, kwanza kuna kadi
Kadi zipo.
kama kadi mimi sina. Kwa hiyo sasa haina maana sitotokea, lakini hata kama ningekuwa na kadi leo ratiba zangu zimenibana sana, lakini namwambia dada yangu Hamisa, Mwenyezi Mungu amjalie wafanye vitu vizuri zaidi kwenye ndoa yao, lakini iwe ni sehemu ndoa yao iwe ni kioo kwa watu wengine, wapitie njia hii wajifunze, waoane kwa wema, waishi kwa wema. Mwana Mwenyezi Mungu awajalie kheri zaidi. Sio tu Hamisa, hata kakaangu na Jux mshikaji wangu sana naye ndoa yake amefunga juzi tu. Mwenyezi Mungu aibariki ndoa yake, waishi kwa masikilizano, waishi miaka ya Kobe, miaka 100 ya Kobe. Unajua maisha Kobe aliishi miaka mingi, basi na ndoa yao iishi hivyo.
Okay, Issa, kwa kumalizia, jana official Baba Levo akizungumza, nilikuwa nazungumza naye jana exclusive, nilifanya naye pale airport Terminal 3 wakati anaenda na Japan. Baba Levo amesema kwamba patakuwa na harusi kubwa ya Diamond Platnumz Lukuga pamoja na Zuchu, na ameahidi kwamba patachinjwa ngamia 21, lakini pia sherehe hiyo itafanyika siku 7 mfululizo mikoa tofauti tofauti.
21 siku 7.
Una nini cha kumwambia Baba Levo Bafundi Majumba?
Ah, kitu kizuri. Unajua Baba Levo ni mtu ambaye mimi nampenda sana. Unajua ni mtu ambaye anatengeneza mambo utacheka sana. Kwa mimi nilikuwa naona nilicheka. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Hujakatazwa kusherehekea kwa ukubwa. Kwa hiyo amejibu vizuri kama Nasibu ni mtu mkubwa, anataka kusherehekea kitu kwa ukubwa. Kwa hiyo mimi namwambia Mwenyezi Mungu yale anataka kwenye moyo aweze kufanikiwa, aweze kufunga ndoa, atoke katika zinaa, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atamlipa kheri, ujira mkubwa sana.
Okay, malizia kwa kuaga wanao wa Tambuu Motors.